Warembo mpaka wamama, mimi nakuja hapa niwapatie siri yenye kuliko tusumbuane, niwapee siri yenye imekuwa ikijificha. Tuachane na masumbuko, wachana na stress. Kama we ni mama umeolewa, we ni mrembo hujaolewa, unataka kuolewa, jua sisi wanaume mpaka tuwe na mpango ya kando, kwa sababu kupiga hesabu, nilipiga jana hesabu, mko wengi sana nyinyi, yaani wamama ni wengi kuliko wanaume. Ati lazima mwanaume mmoja aoe bibi kuanzia 10 ndio kila bibi apate mzee. Sasa na ndio hii uchumi tena imeharibika. Sasa mtaturuhusu tuwe na mpango ya kando. Ndio unaona sisi wanaume tuko na mpango ya kando kuliko nyinyi. In fact utaweza pata hata mama ana mpango ya kando, lakini hakuna mwanaume hana mpango ya kando. Mpaka huyo mwanaume wako mko naye hapo ako na mpango ya kando. Kwa hivyo juu mko wengi, sasa mnataka tusiwe na mpango ya kando? Hawa wengine wenye hawana wasee na wanatuhitaji, mnataka waende kware wakule wakae tu dry bila hata kusaidiwa? Ndio unaona tuko na mpango ya kando. Mturuhusu tuwe na mpango ya kando, kwa sababu nyinyi ni wengi sana, muko wengi. Unaweza kuta hata family iko na wasichana saba na kijana moja. Sasa tu alafu au wengine wataenda wapi? Hatutaoa, lakini tutawasaidia tu chini ya maji. Bora wewe upate unga yako, usisikie vibaya ule mwingine akipata majani, kama wewe unapata sukari. Hey.